Program is not suitable for persons under the age of 16. Parental guidance is advised.
Dira ya mwanamke, dira ya mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, karibu katika Dira ya Mwanamke. Mtazamaji, wiki ya iliyopita tuliweza kuzungumzia kuhusiana na wanawake na umuhimu wao na siku ya Ramadhan na vipi wataweza kuchuma mwezi huu kupata thawabu nyingi zaidi. Mtazamaji, tunaendelea na mada yetu, na wiki iliyopita Sheikh ameweza kusimama mahali ambapo akisema kwamba mwanamke akipata hedhi yake saa hiyo basi saumu yake imeweza kukatika. Maanake mara nyingi wanawake hatupendi hata kuisikia. Sheikh, karibu sana.
Shukran. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Furaha zetu tena kupata fursa ya kurudi tena katika kipindi chetu, na mara hii kimekuwa ni umuhimu wa mwezi wa Ramadhani kwa wale ambao ni waumini, kwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Amri hii tumeikubali, tumeichukua, tumeihifadhi na iyaja twaifurahikia. Kwa hivi imeingia, tuna furaha. Kwa hivi alhamdulillah, twampenda Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kwamba kuwa kundi bora na kundi la watendaji wa amri zake. Alhamdulillah. Now, tuko katika mwezi wa Ramadhan. Tulikuwa tumezungumza matatizo ambayo yanawapata watoto wa kike. Mara nyingine kuna wale ambao wajua, kuna wale ambao hawajui, lakini kuna jambo moja. Watoto wa kike sijui kama waona kwamba kumfurahisha Mwenyezi Mungu kule kuwa atakwenda tafuta pills ambazo zita interfere mambo ya periods, azisimamishe, isimamishe periods. Ndio wewe wafurahikia hii ibada kweli, lakini nenda katika mipango aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafanyi tu jambo hivi, ni hakimun alimun khabirun. Mwenyezi Mungu anafanya kwa hikma, hafanyi jambo kwa ovyo. Kisha ni alim, anajua ni kwa nini amefanya. Kisha ni khabir, ni mtambuzi wa kuwa kwa nini hili latakiwa kufanywa. Subhanahu wa Ta'ala. Kupewa periods mtoto wa kike ni umbile la lazima alilolipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na periods zimepangwa kukusanyika na kutoka. Wayasalunaka anil mahidh, Mwenyezi Mungu asema ameulizwa. Hii ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema wanakuuliza Muhammad, hawa watu wako mambo ya hedhi vipi vipi vipi? Jawabu ya kwanza, qul huwa adha, ni uchafu kweli, ni kero kweli, lakini kuna hikma ambazo zimewekwa maalum, na ni tabia ya mtoto wa kike. Mtume Muhammad alipokwenda kumpata mwana Aisha alikuwa si saum, alimpata katika safari wenda hija. Sasa msafara mkubwa, Mtume yuko mbele, kiongozi wa safari hii, wake zake na baadhi ya wanawake wote walikuwa nyuma katika safari kama kawaida yetu. Sasa Mtume alikuwa akipata time, wakati akirudi nyuma kwenda kuangalia wake zake wamehitajia nini, kuna nini, kuna mayapi, hivyo vitu kama hivyo.
Mm. Mhm.
Ni yale tuliyosema juzi, mambo ya kuonyeshana maji yale.
Mm.
Sasa akawaangalia alioangalia, akifika kwa Aisha iwalia,
Mhm.
shaki la kilio limemshika. Nini Aisha, nafasi umepata periods? Kwa sauti ya kunihino akamjibu ndio. Isikulize hii Aisha, hii ni tabia ya watoto wa Hawa. Yani mama yetu ni Hawa, yule bibi wa mke wa Nabii Adam. Tuelewa?
Mm.
Na hii haikukuvunjia hija yako. Hakuambiwa mwanamke ikiwa mpata periods katika hija anafukuzwa. Fanya kila ibada. Ukifika huko torusha mawe, rusha. Arafa nenda, Mina nenda, Muzdalifa ingia. Nishafahamu wewe umezuiliwa tu tawafu, kuzunguka ile Alkaaba.
Mm.
Alkaaba utapewa time nyingine ya kuzunguka ukiwa tohara kule kule Maka, sio utahama kisha ndio usafiri tena. Kwa masikitiko haya sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mwana Aisha, hii ni tabia ya lazima kwa watoto wa kike, na mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye ajuae kwa nini afanya hivyo. Sasa ushindani ulioko kuwa Mungu ameamrisha iachwe itoke, fa'tazilu nisaa fil mahid, ikija waume wakae neno iache itoke. Ukianza wewe kuwa waifuga, maanake ukiizuia inabakia, hujui ni madhara gani yanakuja kwa sababu ya kuiweka ile hedhi kukaa. Tuelewana vizuri? Ndio ukakuta tuna complication nyingi sana za maisha ya hedhi siku hizi. Mambo yamebadilika. Katika mwezi mmoja mtu apata hedhi mara mbili, mara tatu, mara nne, kwa sababu zile interference zinazofanywa na ile system unaharibu hedhi. Mpango kuja yaja yenyewe, wewe hakuna chupa wano hedhi ndio iwe yaja yenyewe, yajiseti wenyewe, yajijua ni mtaa gani iko, kisha yafunguka. We mara nyingine hata huna habari, hujajitayarisha na vifaa vyako, yatoka, haikuombi ruhusa, lakini umepewa alama kadha wa kadha za kuweza kuigundua.
Hujitambui. Mm. Mm. Kujua. Mm.
Wafanya kwa sababu wampenda Mwenyezi Mungu, waona kwamba wenzako wafunga, we usiwe wala la kula, kwa sababu katika habari iliyoko katika mafunzo ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu apenda sana kuona ruhusa zake zatumika.
Mm. Mhm.
Mwenyezi Mungu ankupa jambo hili, pumzika. Man kana minkum maridhan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Hii somo, lakini atakayekuwa ni mgonjwa au yuko katika safari, amepatikana na tofauti ya tabia ya kwao, kula utalipa siku nyingine. Sasa ujifanya kwamba wafunga kwa taklifu, misifungui, misifungui, misifungui. Ushaona, Mwenyezi Mungu hakatazi jambo isipokuwa lina madhara fulani. Ikiwa umgonjwa si flu, si magonjwa, msikia mtu amflu amfungua, msikia mtu akohoa kohoa amfungua, ana kichwa ambacho hakimwishi ncha maisha yake, akichoka sana hivi apata kichwa, akikosa usingizi kwa time apata kichwa, ati hali ati hafungi kwa sababu au mwana kichwa. Please usichezee sharia. Kuna wengine na watoto wa kike hawa wafunga na jambo hili ambalo linawatia dhiki na nini, iache periods kwa wakati wake uliopewa, na Mwenyezi Mungu hakuifanya uniform.
Ntoke.
Kila mtu inategemea periods zinaandamana na sehemu unazofanya kazi, mwendo unaokwenda, wapanda washuka. Mwaweza kuwa sisters mpata periods wakati mmoja, lakini huyu ni mwana, huyu afanya kazi, huyu yuko nyumbani full time, ikawa ikapishana tofauti sana.
Mm.
Kwa hivyo hizi tabia zote ameziweka mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Ifuate period zako, zikimalizika anza kufunga haraka iwezekanavyo.
Mm.
Nilikuwa nimetaja Shawwal.
Mm.
Nilikuwa tumetaja Shawwal.
Mm. Mm.
Siku 6 za Shawwal. Atakayefunga Ramadhani kamili akafunga na siku 6 za Shawwal, mwezi ule, mwezi wa 10 ule kikalenda ya Kiislamu.
Mhm. Mm.
Ni mwezi wa 9, Shawwal ni mwezi wa 10. Sasa ikiwa katika Shawwal mwezi mzima utapata siku 6 za kufunga, tuelewana vizuri, utakuwa wewe kama uliyefunga mwaka.
Mhm. Mm.
Watu wanazipoteza hizi siku,
Mm.
wataka kufunga lakini hisabu ienda kimakosa. Umefunga Ramadhan, siku ulizokula katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya periods, usizichukulie kama za miezi mingine, kwa sababu hii Shawwal nayo ni mwezi mmoja tu.
Oh.
Huwezi kufunga mwezi wa pili wake wa Dhulqa'da, wala huwezi kufunga siku za Shawwal katika mfungo tatu wa mwezi wa Hija. Nao ukimaliza Ramadhani, kimbilia kulipa Shawwal,
Usingoje.
kimbilia kulipa Shawwal siku zako 3, siku zako 5, siku zako 8, siku zako, siku zako, siku zako zifunge katika mapema ya Shawwal, ndio upate nafasi ya siku 6 katika mwezi huo wa Shawwal.
Mm.
Ukichelewa kama wanavyofanya wengine wakija kifunga imekuwa nusu iko Shawwal, nusu iko katika Dhulqa'da, umeharibu hii siku. Kwa hivyo utumiaji wa pills, utumiaji wa vitakataka gani vinavyoweza kukuzulia, unakwenda kinyume na tabia uliopewa na Mwenyezi Mungu.
Mm. Mara nyingi Sheikh, umetaja mambo ya hedhi. Utakuta ikifika masuala ya hedhi, wanawake wengi hawezi kula, na wanaoingia katika Uislamu unaona wengine watapewa ushauri huu huu, usile, kula kidogo, ama wengine wataambia mnaruhusiwa kula, haswa ule ambao hajasilimu, akiambiwa anaruhusiwa kula, hajui kwamba haruhusiwi kula mbele za watu.
Ndiyo, hedhi ni mpango wa siri, na namna Mwenyezi Mungu anavyoileta haitoki puani, haitoki machoni.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Tenda vizuri kama Mwenyezi Mungu alivyoiweka siri, zuia hapo hapo. Tenda vizuri kuona siku hizi kuna wasichana kwa sababu wameendelea sana katika mwezi wa Ramadhan, wamuona ana soda yuano njiani, umuona ana juice yuano njiani, umuona ana chewing gum atafuna njiani. Ule ni ushamba.
Mm-hmm.
Umeshaelewa? Ile ni jambo la siri. Wataka sasa watu wakumilike. Ah, huyu leo yumo huyu. Ah, huyu leo yumo huyu. Habari ya siri hii, wewe na nafsi yako, zuia. Ushaelewa vizuri? Kwa hivi usifanye, ikiwa wataka kula katika mwezi wa Ramadhani waruhusiwa. Tena wacha yale maneno yaliyoko mitaani mitaani kwamba acha kuleta kupikwa hakifai, labda kile kilichobakia. Wataka pika, unao nafasi ya kupika, pika ule vizuri. Usile mbele za watoto, haswa wadogo.
Mm.
Kuna watoto wale mahirimu walionukia kidogo, wajua hii ni Ramadhani. Kuna yule atakayekuuliza mama mbona wala, lakini kuna yule atanyamaza. Aliyekuuliza mama mbona wala, utamwambiaje? Yule ambaye ashakuwa mwana mzima, mama mbona wala na watoto wamfunga, una habari gani ya kumpa?
Ni kama vile kama huswali. Kuna watoto watakuuliza kwa nini huswali, mbona?
Mbona wewe mama uswali?
Mm.
Ushafahamu si madrasa tunaswali na tumeambiwa tukifika majumbani tuswali. Ushaona? Sasa umeweka kutaka kumkaribia nini, nataka jua kila kitu, niondoke hapa. Hakuna malezi hayo, hayo ni jeuri. Umeshaelewa? Na huyu mtoto ni amana umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ficha hii habari. Ikiwa wataka kula pale nyumbani kuna mahirimu zako, wale marika zako, ambapo pamoja na kwamba hamkupata nyote period pamoja, lakini ni watu wajua.
Mm.
Jambo hili lafanyika, hata shangaa, hata shangaa. Lakini usile mbele za watu ambao litawagutusha, hawajui hali yako ilivyokwenda, ililopelekea. Kwa hivi nasaha yangu, I don't know, wanapenda wengi sana kuona waifunge hedhi, wasifunge Ramadhan, wasiache Ramadhani. Imekuja Mwenyezi Mungu, Mwana Aisha ameyaeleza mambo haya vizuri. Tulikuwa kitu hatulipi ni swala tu, lakini Ramadhani tuarudi vile vile, zile siku zako 6, zile siku zako 5, Mwenyezi Mungu azitaka uzifunge, ukamilishe Ramadhani yako iwe
Imekamilika.
imekamilika siku 30 au 29. Basi siku itakuwa mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Vizuri, the earlier the better. Unashaona kuifunga kuondoa deni ya Mwenyezi Mungu, deni kubwa inayostawi udaiwa na jirani tu ukawa barabara hupiti. Mwenyezi Mungu ambaye akuona kila ulipo, mlipe Mwenyezi Mungu deni yake mwenyewe. Ametaka kwamba ankukopesha kula siku za Ramadhani, ikiwa kwa udhuru kadha, kwa udhuru kadha. Ukipata afya yako nzuri, mlipe Mwenyezi Mungu haraka iwezekanavyo.
Ngoja nikusimamishe hapo kidogo.
Naam,
Mtazamaji, tupate pumziko fupi, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Dira ya Mwanamke.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Dira ya Mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, karibu katika Dira ya Mwanamke. Mtazamaji, wiki iliyopita tuliweza kuzungumzia kuhusiana na wanawake na umuhimu wao na siku ya Ramadhan na vipi wataweza kuchuma mwezi huu kupata thawabu nyingi zaidi. Mtazamaji, tunaendelea na mada yetu, na wiki iliyopita Sheikh ameweza kusimama mahali ambapo akisema kwamba mwanamke akipata hedhi yake saa hiyo basi saumu yake imeweza kukatika. Maanake mara nyingi wanawake hatupendi hata kuisikia. Sheikh, karibu sana.
shukran. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Furaha zetu tena kupata fursa ya kurudi tena katika kipindi chetu, na mara hii kimekuwa ni umuhimu wa mwezi wa Ramadhani kwa wale ambao ni waumini, kwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Amri hii tumeikubali, tumeichukua, tumeihifadhi na iaja twaifurahikia. Kwa hivi imeingia, tuna furaha. Kwa hivi alhamdulillah, twampenda Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kwamba kuwa kundi bora na kundi la watendaji wa amri zake. Alhamdulillah. Now, tuko katika mwezi wa Ramadhan. Tulikuwa tumezungumza matatizo ambayo yanawapata watoto wa kike. Mara nyingine kuna wale ambao wajua, kuna wale ambao hawajui, lakini kuna jambo moja, watoto wa kike sijui kama waona kwamba kumfurahisha Mwenyezi Mungu kule kuwa atakwenda tafuta pills ambazo zita interfere mambo ya periods, azisimamishe, isimamishe periods. Ndio wewe wafurahikia hii ibada kweli, lakini nenda katika mipango aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafanyi tu jambo hivi.
Ni hakimun, alimun, khabirun. Mwenyezi Mungu anafanya kwa hikma, hafanyi jambo kwa ovyo. Kisha ni alim, anajua ni kwa nini amefanya. Kisha ni khabir, ni mtambuzi wa kuwa kwa nini hili latakiwa kufanywa.
Mhm.
Subhanahu wa ta'ala. Kupewa periods mtoto wa kike ni umbile la lazima alilolipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na periods zimepangwa kukusanyika na kutoka.
Mhm.
Wayasalunaka anil mahidh, Mwenyezi Mungu asema ameulizwa. Hii ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema wanakuuliza Muhammad, hawa watu wako mambo ya hedhi vipi vipi vipi? Jawabu ya kwanza, qul huwa adha, ni uchafu kweli, ni kero kweli, lakini kuna hikma ambazo zimewekwa maalum na ni tabia ya mtoto wa kike. Mtume Muhammad alipokwenda kumpata mwana Aisha alikuwa si saum, alimpata katika safari wenda hija.
Mm.
Sasa msafara mkubwa, Mtume yuko mbele, kiongozi wa safari hii, wake zake na baadhi ya wanawake wote walikuwa nyuma katika safari kama kawaida yetu. Sasa Mtume alikuwa akipata time, wakati akirudi nyuma kwenda kuangalia wake zake wamehitajia nini, kuna nini, kuna mayapi, hivyo vitu kama hivyo.
Mm. Mhm.
Ni yale tuliyosema juzi, mambo ya kuonyeshana maji yale.
Mm.
Sasa akawaangalia alioangalia, akifika kwa Aisha iwalia,
Mhm.
shaki la kilio limemshika. Nini Aisha, nafasi umepata periods? Kwa sauti ya kunihino akamjibu ndio. Isikulize hii Aisha, hii ni tabia ya watoto wa Hawa. Yani mama yetu ni Hawa, yule bibi wa mke wa Nabii Adam. Tuelewa?
Mm.
Na hii haikukuvunjia hija yako. Hakuambiwa mwanamke ikiwa mpata periods katika hija anafukuzwa. Fanya kila ibada. Ukifika huko torusha mawe, rusha. Arafa nenda, Mina nenda, Muzdalifa ingia. Nishafahamu wewe umezuiliwa tu tawafu, kuzunguka ile Alkaaba.
Mm.
Alkaaba utapewa time nyingine ya kuzunguka ukiwa tohara kule kule Maka, sio utahama kisha ndio usafiri tena. Kwa masikitiko haya sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mwana Aisha, hii ni tabia ya lazima kwa watoto wa kike, na mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye ajuae kwa nini afanya hivyo.
Mm.
Sasa ushindani ulioko kuwa Mungu ameamrisha iachwe itoke, fa'tazilu nisaa fil mahid, ikija waume wakae neno iache itoke. Ukianza wewe kuwa waifuga, maanake ukiizuia inabakia, hujui ni madhara gani yanakuja kwa sababu ya kuiweka ile hedhi kukaa. Tuelewana vizuri? Ndo kakuta tuna complication nyingi sana za maisha ya hedhi siku hizi. Mambo yamebadilika. Katika mwezi mmoja mtu apata hedhi mara mbili, mara tatu, mara nne, kwa sababu zile interference zinafanya wano hedhi ndio iwe yaja yenyewe, yajiseti wenyewe, yajijua ni mtaa gani iko, kisha yafunguka. We mara nyingine hata huna habari, hujajitayarisha na vifaa vyako, yatoka, haikuombi ruhusa, lakini umepewa alama kadha wa kadha za kuweza kuigundua.
Hujitambui. Mm. Mm. Kujua. Mm.
Wafanya kwa sababu wampenda Mwenyezi Mungu, waona kwamba wenzako wafunga, we usiwe wala la kula, kwa sababu katika habari iliyoko katika mafunzo ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu apenda sana kuona ruhusa zake zatumika.
Mm. Mhm.
Mwenyezi Mungu ankupa jambo hili, pumzika, Man kana minkum maridhan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Hii saumu, lakini atakayekuwa ni mgonjwa au yuko katika safari, amepatikana na tofauti ya tabia ya kwao, kula utalipa siku nyingine. Sasa ujifanye kwamba wafunga kwa taklifu, mimi sifungui, mimi sifungui, mimi sifungui. Ushaona? Mwenyezi Mungu hakatazi jambo isipokuwa lina madhara fulani. Ikiwa umgonjwa si flu, si magonjwa, msikia mtu amflu amfungua, msikia mtu akohoa kohoa amfungua, ana kichwa ambacho hakimwishi ncha maisha yake, akichoka sana hivi apata kichwa, akikosa usingizi kwa time apata kichwa, ati hafungi kwa sababu au mwana kichwa. Please usichezee sharia. Kuna wengine na watoto wa kike hawa wafunga na jambo hili ambalo linawatia dhiki na nini, iache periods kwa wakati wake uliopewa, na Mwenyezi Mungu hakuifanya uniform.
Ndio.
Kila mtu inategemea periods zinaandamana na sehemu unazofanya kazi, mwendo unaokwenda, wapanda washuka. Mweza kuwa sisters mpata periods wakati mmoja, lakini huyu ni mwana, huyu afanya kazi, huyu yuko nyumbani full time, ikawa ikapishana tofauti sana.
Mm.
Kwa hivyo hizi tabia zote ameziweka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ifuate periods zako, zikimalizika anza kufunga haraka iwezekanavyo.
Mm.
Nilikuwa nimetaja Shawwal.
Mm.
Nilikuwa tumetaja Shawwal, siku 6 za Shawwal.
Mm. Mm.
Atakayefunga Ramadhani kamili akafunga na siku 6 za Shawwal, mwezi ule, mwezi wa 10 ule kikalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9, Shawwal ni mwezi wa 10.
Mhm. Mm.
Sasa ikiwa katika Shawwal mwezi mzima utapata siku 6 za kufunga, tuelewana vizuri, utakuwa wewe kama uliyefunga mwaka.
Mhm. Mm.
Watu wanazipoteza hizi siku,
Mm.
wataka kufunga lakini hisabu ienda kimakosa. Umefunga Ramadhan, siku ulizokula katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya periods, usizichukulie kama za miezi mingine, kwa sababu hii Shawwal nayo ni mwezi mmoja tu.
Oh.
Huwezi kufunga mwezi wa pili wake wa Dhulqa'da, wala huwezi kufunga siku za Shawwal katika mfungo tatu wa mwezi wa Hija. Nao ukimaliza Ramadhani, kimbilia kulipa Shawwal,
Usingoje.
kimbilia kulipa Shawwal siku zako 3, siku zako 5, siku zako 8, siku zako, siku zako, siku zako zifunge katika mapema ya Shawwal, ndio upate nafasi ya siku 6 katika mwezi huo wa Shawwal.
Mm.
Ukichelewa kama wanavyofanya wengine, wakija kifunga imekuwa nusu iko Shawwal, nusu iko katika Dhulqa'da, umeharibu hii siku. Kwa hivyo utumiaji wa pills, utumiaji wa vitakataka gani vinavyoweza kukuzulia, unakwenda kinyume na tabia uliopewa na Mwenyezi Mungu.
Mm. Mara nyingi Sheikh, umetaja mambo ya hedhi. Utakuta ikifika masuala ya hedhi, wanawake wengi hawezi kula, na wanaoingia katika Uislamu unaona wengine watapewa ushauri huo huo, usile, kula kidogo, ama wengine watawaambia mnaruhusiwa kula, haswa ule ambao hajasilimu, akiambiwa anaruhusiwa kula, hajui kwamba haruhusiwi kula mbele za watu.
Ndiyo, hedhi ni mpango wa siri, na namna Mwenyezi Mungu anavyoileta haitoki puani, haitoki machoni.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Tenda vizuri kama Mwenyezi Mungu alivyoiweka siri, zuia hapo hapo. Tenda vizuri kuona siku hizi kuna wasichana kwa sababu wameendelea sana katika mwezi wa Ramadhan, wamuona ana soda yuano njiani, umuona ana juice yuano njiani, umuona ana chwinga matafuna njiani. Ule ni ushamba.
Mm-hmm.
Umeshaelewa? Ile ni jambo la siri. Wataka sasa watu wakumilike.
Huyu leo yumo huyu, huyu leo yumo huyu. Habari ya siri hii, wewe na nafsi yako, zuia. Ushaelewa vizuri? Kwa hivi usifanye, ikiwa wataka kula katika mwezi wa Ramadhani waruhusiwa. Tena wacha yale maneno yaliyoko mitaani mitaani kwamba acha chakula cha kupikwa hakifai, labda kile kilichobakia. Watakapika, unao nafasi ya kupika, pika ule vizuri. Usile mbele za watoto, haswa wadogo.
Mm.
Kuna watoto wale mahirimu walionukia kidogo, wajua hii ni Ramadhani. Kuna yule atakayekuuliza mama mbona wala, lakini kuna yule atanyamaza. Aliyekuuliza mama mbona wala, utamwambiaje? Yule ambaye ashakuwa mwana mzima, mama mbona wala na watoto wamfunga, una habari gani ya kumpa?
Ni kama vile kama huswali. Kuna watoto watakuuliza kwa nini huswali, mbona?
Mbona wewe mama uswali?
Mm.
Ushafahamu si madrasa tunaswali na tumeambiwa tukifika majumbani tuswali. Ushaona? Sasa umeweka kutaka kumkaripia nini, nataka jua kila kitu, niondoke hapa. Hakuna malezi hayo, hayo ni jeuri. Umeshaelewa? Na huyu mtoto ni amana umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ficha hii habari. Ikiwa wataka kula pale nyumbani kuna mahirimu zako, wale marika zako, ambapo pamoja na kwamba hamkupata nyote period pamoja, lakini ni watu wajua jambo hili lafanyika, hata shangaa, hata shangaa.
Mm. Mm.
Lakini usile mbele za watu ambao litawagutusha, hawajui hali yako ilivyokwenda, ililopelekea.
Mm.
Kwa hivi nasaha yangu, I don't know, wanapenda wengi sana kuona waifunge hedhi, wasifunge Ramadhan, wasiache Ramadhani. Imekuja Mwenyezi Mungu, Mwana Aisha amewaeleza mambo haya vizuri. Tulikuwa kitu hatulipi ni swala tu, lakini Ramadhani tuarudi vile vile, zile siku zako sita, zile siku zako tano, Mwenyezi Mungu azitaka uzifunge, ukamilishe Ramadhani yako iwe
Imekamilika.
imekamilika siku 30 au 29. Basi siku itakuwa mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, vizuri, the earlier the better. Unashaona kuifunga kuondoa deni ya Mwenyezi Mungu, deni kubwa inayostawi udaiwa na jirani tu ukawa barabara hupiti. Mwenyezi Mungu ambaye akuona kila ulipo, mlipe Mwenyezi Mungu deni yake mwenyewe. Ametaka kwamba ankukopesha kula siku za Ramadhani, ikiwa kwa udhuru kadha, kwa udhuru kadha. Ukipata afya yako nzuri, mlipe Mwenyezi Mungu haraka iwezekanavyo.
Ngoja nikusimamishe hapo kidogo.
Naam.
Mtazamaji, tupate pumziko fupi, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Horizon TV, the beacon for the nation. Horizon TV, the beacon for the nation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, karibu tena, kipindi ni Dira ya Mwanamke. Sheikh, umeweza kutueleza mambo muhimu haswa maswala ya hasira na swala ya na somo. Mm.
Ni katika show off zile za kuwa huyu akifunga anapata hasira, anakuwa mkali sana. Watu wanajua mama fulani usimwendee mchana wa Ramadhani, mwache afuturu kwanza, maanake ukenda sasa atakayo kumiminia hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Nakwambia mpaka watu wamefanya ni ada ile, watu wanaachwa wapigane, watukanane, wasiache. Nsomu ya wasumbua. Atakayesema vizuri, hiyo nsomu ya wasumbua iko imejaa. Kwa hivi watoto hawana amani ikiwa wewe mfunga ndani ya nyumba, kigusacho balaa, kigusacho balaa, kigusacho balaa.
Mmoja alikunywa maji, mtoto alikunywa maji mbele ya babake.
Mhm.
Nini utaonesha nini? Maji. Ulilazimishwa kufunga ni wewe, si yeye. Mbona sasa hii ibada ulilazimishwa ni wewe, si yeye?
Mm.
Basi ukasikia watu ni wajeuri, na ambapo wanawake wenzenu,
Mhm.
habari ambazo zatufikia, ushaelewa kwamba katika mwezi wa Ramadhan watoto wadogo ambao tunataka kuwafundisha kufunga tunawanunulia madoli kwanza wafurahi.
Mm. Mhm.
We keep them busy with their toys na nini. Katika wakati huo tumemfungisha. Hebu mlaze mtoto wako, hebu fanya hivi, hebu. Ukimwona mpata huzuni, anatamani maji, amelegea kidogo, hebu mvishe nguo mtoto wako, nenda kamwoshe mtoto wako hivi. Wanawake wa kisahaba walikuwa wakifanya mwendo huo. You will never see anybody katika maisha yetu ankai wafurahi na watoto katika mwezi wa Ramadhani. Usinisumbue, nenda kalale, mimi nitakalala. Nenda kalale, mimi nitakapika. Nenda kalale, mimi nina shughuli zangu. Hatuendi hivyo. Unafanya jambo la kheri kuwa mzigo mbaya kwa wenzako unaowafanyia.
Mm.
Kwa hivi
Mhm.
asema Mtume, asema Mwenyezi Mungu, qala Allah illa sauma fa innahu li, hii saumu imfungwa kwa sababu yangu.
Mm.
Huyu mwenye kufunga hakunwa maji, alikuwa na faragha nyingi,
Mm.
ana 3 bedroom nyumba yake, ana store, ana jikoni. Kuna watu wana maji chooni, chukua maji na dharura nayo kwa hino. Ushafahamu? Kwa hivi ameacha chakula chake, matamanio yake kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm.
Lisaimi farhatan, tumeiwekea saumu kuwa na furaha mbili.
Mm. Mhm.
Farhatun inda fitrihi, wakati
Fungua saumu yako.
unafungua unafurahi. Kuna baadhi ya wanadamu hawataki kuonesha kuwa wao wamfurahishwa na kula, na time imefika, ambiwa kumeadhiniwa, haraka hizo ni za nini?
Mhm.
Ambapo Mtume asema watu bora katika maisha ya Uislamu ni wanaofungua haraka. Wallahi, kuna watu wazima, vijana, mama ameambiwa afungua, ampelekewa maji ameweka, ampelekewa tende ameiweka, haraka nza nini, haraka nza nini? Hajui kwamba yuwapata madhambi kwenda kinyume na fikra za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu apenda kuona ruhusa zake, zile rehma zake zinafurahisha mtu. Alipokuambia kufunga, hukuongeza time, mfunga. Sasa nimekwambia fungua, fungua.
Mara nyingi utakuta mwanamke wakati wa kufungua yeye bado ako jikoni.
Unajua kuna watu katika maisha yangu mnapata kuwaona waswali magharibi kabla hawajafungua mwadhini.
Mm.
Haraka ya nini?
Ala.
Wacha magharibi iwe katika somo hivi. Kuna watu mahambe mahambe hivi hujifanyia vitu vya kibalaa, wakitaka kuifanya ibada ni kitu. Alislam, Mtume anasema dini, adinu yusr, dini ni kitu chepesi, na yule atakayefanya dini kuwa nzito itamshinda.
Kwa hivyo niko na swali la kizushi. Mwezi uliopita uliweza kutuambia wanaume wanyweshe wake zao maji. Sasa mwanamume iwapo mke wake labda bado ako jikoni, aweza enda jikoni akamnywesha mke wake maji ama tende? Ama tumengoja baada ya Ramadhani?
Tena fanya iwezekane hiyo, kama ni kweli, fanya iwezekane, mfuturishe kama umefungwa mwadhini nyumbani, mlishe mke wako, mlishe mke wako.
Mm.
Ile tende badala ya kuitia kisanini ukampa yeye, ashaiweka ile aliyoweka yeye, wewe itie kisahani cha pili ukae umlishe. Katika kuenuka kumlisha mke wako, kumtia chakula mdomoni ni sadaka Mwenyezi Mungu anaandika, si jambo la kupotea namna hii.
Mm.
Na ni katika jambo ambalo linaleta uhusiano wa kusikizana, uhusiano wa kujaliana. Yule ajua ala, pamoja na kwamba mikono yangu ilikuwa mizima, mdomo wangu haukuwa untiwa zipu, ulikuwa wazi, lakini akaona huyo, fungua hebu mdomo pap, ukakitia kitu cha tunu, haswa katika mwezi wa Ramadhani.
Mm.
Nafasi hiyo ni kubwa sana. Mungu atujalie.
Mm.
Sasa
Mhm.
kuna furaha ya pili. Mtume anasema furaha mbili ziko katika saumu.
Mm.
Furaha ya kwanza ni ile kila siku wakati unapofungua, hiyo ni furaha. Furaha ya pili, inda liqai rabbi, siku mtakaokutana na Mwenyezi Mungu na saumu zenu safi za ikhlasi sahihi. Kuna furaha sana hiyo siku. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia. Kwa hivi katika mambo ambayo tumeambiwa, wala khalufu fihi atyabu inda Allahi min rihil misk, ile kuvunda mdomo wako. Mdomo una desturi, ukiwa haufanyi kazi ya kula kunwa, huweza ukavunda ukawa umebadilisha harufu yake. Basi hatuambii watu wakae na midomo michafu, hatuambii watu wakae na midomo michafu.
Mm.
Mtume alivyopendekeza ni mtu apige mswaki mara 5 kwa siku. Wacha hiki kijibra chako cha alfajiri ukashinda nacho mpaka usiku tena, mpaka alfajiri ya kesho. Na mwenye kufunga hakatazwe kupiga mswaki. Kuna watu waliiwekea time, sijui mpaka mwisho saa 6, sijui mwisho nini. Piga mswaki, chunga vitu usivimeze.
Mm.
Sawa, sukutua katika swala, kusukutua kwake kuko pale pale ambapo kuna watu hawasukutui wakiwa wamfunga.
Wala.
Yale maji bwana yambakia mdomoni, nitaemeza na mimi niko katika rakaa. Sasa yale maneno ya kujifanya kwamba unsema sana. Umeambiwa sukutua, tema, tema, tema.
Mhm. Mm.
Kwa muda mfupi utajikuta huna yale maji uliokunwa.
Mm.
Umeshaelewa? Ni nafasi umepewa.
Mm.
Lakini pamoja na hayo, mdomo ulioacha kula na ulioacha kunwa huweza kwa kuletea. Basi harufu hiyo yampendeza Mwenyezi Mungu kuliko perfume yoyote katika maisha, namna alivyoheshimiwa mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivi tukiendelea hapo,
Mm.
Nabii Muhammad asema, inna Allaha azza wa jalla faradha siyama Ramadhan, Mwenyezi Mungu amelazimisha watu wafunge mchana.
Mhm.
Kutiba alaikum siyamu kama kutiba, ni mchana. Kuna dini watu wafunga usiku, kuna dini ulimwenguni watu wafunga usiku.
Ehe.
Kwa hivi Mtume atufundisha namna kuzitumia fursa za Ramadhani.
Mm.
Mwenyezi Mungu amelazimisha watu kufunga mchana. Wasanantu qiyamahu, mimi nikaweka ibada za sunna katika usiku wa Ramadhani.
Mm.
Faida yake, swali. Umeweza kuswali tarawehi zote, swali. Umeweza kuswali nusu, swali. Umeshindwa, umeswali rakaa kidogo, swali. Kila mmoja ana uwezo wake katika neno, katika haraka za ibada.
Mhm.
Faman samahu, kwa hivyo mtu ambaye atafunga Ramadhani mchana, waqamahu, akasimama usiku, ihtisaban, kwa sababu ya kutarajia thawabu zako kulipwa na Mwenyezi Mungu, kharaja minadhunubi, mwanadamu huyu atatoka katika madhambi, kayaumi waladatuhu ummuhu, atakuwa kama siku mamake alipomzaa.
Mhm. Mhm.
Pap mtoto ana madhambi anayo?
Mm.
Mtoto ukimzaa huyu mchanga ana madhambi, amfanya nini? Kwa hivi wewe ukitaka kuwa kama mtoto wako siku ya kwanza ya kuzaliwa, funga Ramadhani yako, fanya ibada zako usiku.
Mm.
Mambo ni mengi,
Mm.
soma Qur'ani, swali, tutaenda vizuri, fanya tahajjud, fanya zile zaitwa sadaqat, fanya fanya fanya, mambo kadha wa kadha ambayo yatakusaidia katika kuiboresha Ramadhani yako na kuipa milima milima ya thawabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ameiweka katika mwezi wa Ramadhani. Katika habari zinazotufikia, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa tabia za mwezi wa Ramadhani. Kuna Ramadhani ina tabia zake ni nyingi, lakini tukenda moja moja ni kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake yeye mwenyewe alikuwa karimu sana. Karimu, karimu, karimu wa kupita Nabii Muhammad alivyokuwa. Mtume anavaa nguo anatoka nje yuko smart, mtu anamwambia Rasulullah, nguo inkupendeza, nipa mimi. Anamvulia, anampa.
Barabara.
Fanya we uone.
Sheikh, naomba ni kama dakika 3 kuweza kufunga kipindi chetu.
Basi ikiwa ni dakika 3 katika jambo zuri ambalo wanalichukia baadhi ya Waislamu. Anas amekuja na hadithi hii, ni hadithi sahihi muttafaqun alayhi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad amesema tasaharu, kuleni daku. Daku zuri ni lile lilo karibu na muadhini. Kuna watu wakula daku saa 4, kuna mtu akula daku saa 6 za usiku. Mimi msiniamshe daku. Huyu ni mfungaji asiyeelewa yaliyoko katika tabia za Ramadhani au saumu nyingine. Tasaharu, Mtume asema kuleni daku, fa inna fi suhuri barakatan, katika kula daku kuna baraka. Imetajwa baraka na Mtume. Rangi yake wejua, sampuli yake wejua. Ikiwa Mtume ameiita baraka, kwa nini hukimbilii? Wala si lazima kuvunjwe manazi usiku, kuteremshwe nyunga za machap. Kitu kidogo. Mtume anakula tende na ananio, kitu kidogo. Wewe wataka kulipa. Mungu anatuambia tufunge mchana, ngoja tumuoneshe tunavyojua kula usiku. Mara nyingine unaamka kwa sababu ya kushiba sana, pengine mpaka sala ya asubuhi kupite, pengine mambo kadha wa kadha muhimu muhimu yawe. Kula kiasi, kula kiasi. Mtume amesema kuna baraka ndani yake. Iache hiyayo maneno ya Mtume kwamba kuna baraka. Wewe wajua baraka ni mafanikio. Fanikiwa. Umewekewa wewe katika siku za kufunga zote, kila siku kwamba ule daku kidogo. Tutakuja na mengine mengi katika tabia za Ramadhan, haswa kwa kina mama. Wao ndio wapishi na wao ndio mara nyingine wanapika mpaka wana kule kupika kuna wachokesha kuenuka usiku.
Bila kusahau tarawehe.
Tarawehe haiwezi. Hiyo isha ukimwambia hiyo isha, mbona nadhiniwa mapema hivi leo? Mimi sijiwezi. Kata uji mabakuli juu ya bakuli, ushaona, na mala pia nkunwa, na ice cream pia ataka, na ogopa shetani amfungwa. Inakuja hadithi hapa kwamba ikiingia Ramadhani shetani yule ambaye hakusumbua amefungwa. Sasa nani una SMS zake huko aliko aweza kukwambia, au kabla hajafungwa akwambia Ramadhani haja, lakini fanya bidii, haswa uji ule wa uji wa.
Amekuachia notes zake. Shukran sana Sheikh. Mtazamaji, tumefika tamati katika kipindi chetu cha Dira ya Mwanamke. Inshallah juma lijalo kutoka mimi na wote walioweza kufanikisha kipindi hiki, naomba maasalam. Shukran sana.
Dira ya mwanamke, dira ya mwanamke.